Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu katika ibada ya siku hii ya leo, tuendelee kuangalia hali za watu wa siku za mwisho ambapo Yesu Kristo anapokaribia kuja. Mtume Paulo anatuambia ya kwamba watu wenye kutukana. Aha. Kwa hiyo katika nyakati hizi za mwisho, Yesu anapokaribia kuja, watu watakuwa watukanaji. Utagundua ya kwamba watoto wadogo nao wana vinywa vilivyojaa matusi ndani yao, vijana wamejaa vinywa vilivyojaa matusi ndani yao, hata watu wazima pia wamejaa vinywa vilivyojaa matusi ndani yao. Ukienda katika mitandao ya kijamii utaona jinsi ambavyo wanadamu wanavyo comment matusi katika komenti mbalimbali. Kwa hiyo utagundua ya kwamba tupo katika nyakati za mwisho, watu wanatukanana. Hata kama ni mtoto mdogo anamtukana mtu mzima, hata kama ni kijana anaweza kumtukana mtu mzima bila kuwa na uoga wowote ule. Hizi mojawapo za dalili za watu wa siku za mwisho. Hata ndani ya kanisa wapo watu ambao walioko ndani ya kanisa na walioko nje ya kanisa, haijalishi dini ya mtu, kuna watu ambao wanamjua Mungu lakini vinywa vyao bado vimejaa matusi. Watakatifu wa Bwana, niwaambieni ya kwamba agizo la Mungu ni kwamba vinywa vyetu visinene matusi, vinywa vyetu vinene hekima na maarifa ambayo yatawavuta watu kwa Kristo. Kwa hiyo unavyoona jinsi ambavyo watu wanatukanana katika mitaani na jinsi mitaani watu wanavyozidi kutukanana, jinsi ambavyo watu wanatukanana kwenye mitandao ya kijamii, tambua ya kwamba hiyo ni mojawapo ya dalili ya watu wa siku za mwisho. Maana yake Yesu Kristo amekaribia kuja katika ulimwengu. Jiandae. Unavyoona Yesu alisema, myaonao haya inueni vichwa vyenu juu mtazame mbinguni, akiwa na maana ya kwamba tukeshe tukiomba na tukimwomba Mungu atusaidie zaidi sana hekima na maarifa namna gani ya kuendea ulimwengu. Mungu wa mbinguni awabariki kwa jina la Yesu.